Wa sekta za kibenki ilivyo hivi sasa hairuhusu mfanyabiashara wa Kitanzania kukua. Mheshimiwa Rais, tukirekebisha haya, SGR, Bwawa la Mwalimu, barabara zote hizi mnazoziona zote zingewezwa kujengwa na makampuni ya Kitanzania. Tuchukulie kwamba tumetumia trilioni 30 katika ujenzi ndani ya miaka 15. Je, fedha hizi zingebaki hapa nchini, uchumi wetu ungekuwa wa sura gani leo? Kwa ninachosema ni kwamba tukiweza kurekebisha haya, fedha ambazo zitapatikana katika hizi zabuni mbalimbali zitabaki hapa nchini na kuendeleza nchi yetu. Zitaendeleza Kizimkazi, zitaendeleza Igunga, zitaendeleza Manonga, zitaendeleza Masasi, badala ya kwenda kuendeleza Chengdu, Wuhan na sehemu nyingine. Mheshimiwa Rais, nihitimishe kwa kukupongeza kwa kazi kubwa uliofanya katika miaka hii minne ya uongozi wako. Uwekezaji mkubwa ambao serikali yako umeufanya katika ujenzi wa miundombinu ya uchumi, miundombinu ya usafiri na usafirishaji, umeme, maji na kadhalika, umejenga msingi imara sana katika utekelezaji wa Dira 2050. Kwamba umechukua uongozi na kukuta miradi mikubwa, hukuiacha, ulimaliza na kuanza mipya. Umeweka nidhamu ya kutekeleza miradi na kuua kasumba ya kila kiongozi kupuuza yaliyoanzishwa na aliyemtangulia. Hongera sana kwa hilo. Umefanya jambo kubwa sana katika saikolojia ya uongozi. Sisi sekta binafsi tunakupongeza kwa kazi hii na tunakuunga mkono. Tupo pamoja. Huu ni wakati wetu wa kusonga mbele kwa uthubutu. Tume ya Mipango inapaswa kuwa moyo wa mageuzi haya, ikiongoza kwa maono yaliyomo kwenye Dira 2050, kwa weledi na kwa dhamira ya dhati ya kulijenga taifa lenye msingi imara na maarifa na ushindani wa kimataifa. Mheshimiwa Rais, ninaamini kwa dhati kuwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu utapata miaka mitano mingine kwa jinsi ulivyoendesha uchumi wa nchi yetu kwa umahiri mkubwa. Sina shaka kwamba utatuwekea msingi mzuri na imara wa kuhakikisha watakaokuja baadaye ni kuendelea kuweka matofali. Ninashukuru kwa mara nyingine tena kwa nafasi ya kusalimia na kusema machache katika hafla hii. Na hizo ndizo salamu zetu na hayo ndio maneno yetu machache kama sekta binafsi. Shukran sana.
Tuongeze tena makofi kwa mwakilishi kutoka sekta binafsi, ndugu Rostam Aziz.